Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, ndugu mshiriki katika kipindi cha tujifunze lugha ya Kiarabu na kukaribisha tena katika mfululizo wa kipindi chetu tukiwa katika sehemu ya 4 ya somo la 3 ambayo ndio sehemu ya mwisho, tutakuwa tunajifunza alhurufu alqamariya walhurufu shamsiya, herufi ambazo majina yake yanapokuwa yameingia au maneno yake yanapokuwa yameingia alif na lam, basi lamu zake zitakuwa zinasikika katika matamshi, itakuwa ni al al al. Hizo ni alhurufu alqamariya, alhurufu alqamariya, alhurufu alqamariya. Lakini upande wa pili kuna herufi ambazo majina yake yakiingia alif na lam, lamu zake zinakuwa hazisikiki, bali inasikika herufi inayofuatia baada ya lamu, hali ya kuwa ikiwa na shadda. Hizo zinaitwa ni alhurufu shamsiya, alhurufu shamsiya, alhurufu ashamsiya, alhurufu shamsiya. Kuna alhurufu alqamariya na alhurufu ashamsiya. Katika kitabu chetu tumepewa herufi zote na yamekuja majina ya mfano. Upande wa kulia ambazo ni alhurufu alqamariya, herufi ya kwanza ni alif, neno ambalo jina litaanza kwa herufi ya alif. Linapokuwa na alif na lam, lamu yake lazima isikike. Kwa mfano kusema neno abun ambaye ni baba, nitakapoingiza alif lam itakuwa ni al-abu, al-abu. Kadhalika ningelisema neno ummu ambaye ni mama, kwa sababu nitumia herufi alif, lazima lamu yake isikike, itakuwa al-ummu, al-ummu. Herufi ya pili ni herufi b, umepewa neno al-babu. Herufi ya tatu ni herufi jimu, umepewa neno aljanna. Aljanna ni bustani au ni pepo. Herufi ya nne umepewa neno alhimaru. Alhimaru kwa maana ya kuwa ni punda. Herufi ya tano ni herufi khe au alkhau, umepewa neno alkhubzu. Khubzun ni mkate. Herufi ya sita umepewa herufi ainun. Alainu, alainu ni jicho. Kwa maana nyingine pia alainu inakuja kwa maana ya kuwa ni chemchemu. Herufi ya saba umepewa herufi ya ghaini, gha, gha. Umepewa neno alghadau. Alghadau ni chakula cha mchana. Herufi ya nane umepewa herufi fau au fe, umepewa neno alfamu. Famu ni mdomo, famun ni mdomo. Herufi ya tisa umepewa alifu qafun, qafun, umepewa neno alqamaru. Alqamaru ni mwezi. Herufi ya 10 umepewa neno herufi kaf, kaf, kafun, umepewa neno alkalbu. Kalbu, kalbu ni mnyama mbwa. Herufi ya 11 umepewa herufi mim, ukapewa neno almau. Almau ni maji. Herufi ya 12 umepewa herufi wau, ukapewa neno alwaladu. Alwaladu ni mvulana. Herufi ya 13 ukapewa harfu haun, haun au he, ukapewa neno alhawau. Alhawau ni hewa. Herufi ya mwisho katika hurufu alqamaria ukapewa alyau au herufi ye, ukapewa neno alyadu. Alyadu ni mkono. Hizi ndizo herufi ambazo zimepewa majina ya utambulisho kuwa ni hurufu alqamaria, herufi ambazo zikianza mwanzo wa jina kwa alif na lam, lam yake inatamkwa inakuwa al al al. Upande wa pili tukianza na hurufu shamsia, herufi ambazo zinapokuwa mwanzo wa jina ikaingia Lam yake inakuwa haitamkwi, haisikiki, bali inasikika herufi ambayo inafuatia baada ya lam ikiwa na shadda. Herufi ya kwanza ni harfu tau au te, umepewa neno attajiru. Attajiru ni mfanyabiashara. Herufi ya pili umepewa harfu thaun au the, athaubu, thaubu ni nguo. Herufi ya tatu umepewa harfu dalin au dalun, ukapewa neno addiku. Diku ni kuku, jogoo. Herufi ya nne umepewa dhalun au dhali, ukapewa neno adhahabu, ni dhahabu, madini. Herufi ya tano umepewa harfu raun au re, ukapewa neno arrajulu. Arrajulu ni mtu mwanamume. Herufi ya sita ukapewa harfu zayun au ze, ukapewa neno azahratu. Azahratu ni ua. Herufi ya saba ukapewa harfu sinun au sin, kwa maana ya ukapewa neno asamaku, samaki. Herufi ya nane ukapewa shin, ukapewa jina ashamsu kwa maana ya jua. Herufi ya tisa ukapewa harfu swadin, ukapewa neno asodru. Asodru ni kifua. Herufi ya 10 ukapewa harfu dadun, dadun, ukapewa neno aldhaifu. Aldhaifu ni mgeni. Herufi ya 11 ukapewa harfu taun au twe, ukapewa neno at-talibu kwa maana ya mwanafunzi. Herufi ya 12 ukapewa harfu dhayun, dhaun, ukapewa neno adh-dhahru, adh-dhahru kwa maana ya mgongo. Herufi ya 13 ukapewa harfu lamun, ukapewa neno allahmu. Allahmu ni nyama. Na herufi ya 14 ukapewa harfu nunun au nuni, ukapewa neno an-najmu. An-najmu, an-najmu ni nyota. Hizo ndizo harfu ashamsia. Mpaka hapo ndugu yangu unakuwa umezipata tofauti ya lamu mbili, lamu shamsia na lamu alqamaria. Popote pale utakapolikuta jina limeanza kwa moja kati ya herufi za alqamaria, likawa limeanza kwa alif na lam, lazima uidhihirishe lamu yake iwe al, al, alkitabu, albaitu na kadhalika. Na vile vile utakapolikuta jina ambalo limeanza na lamu shamsia, basi lamu yake usiidhihirishe, bali itamke kwa shadda herufi inayofuatia baada ya lamu, kama vile at-talibu, at-tinu, ath-thawbu na kadhalika. Baada ya kuwa tumefika hapo, tunamalizia sehemu ya mwisho kabisa ya somo hili, ambapo ni maneno ambayo yameandikwa katika hali ya kuwa mwanzo wake kuna lamu shamsia au lamu kamaria, lakini lengo wewe msomaji ujizoeshe kuyatamka na kuyangamua. Yapi ni maneno ambayo lamu zake ni shamsia na yapi ni maneno ambayo lamu zake ni lamu alqamaria. Maagizo ya zoezi la mwisho yanasema: iqra alkalimati alatiya, soma maneno yafuatayo, waktubuha, na uyaandike, muraiyan, hali ya kuwa unachunga, qawaida nutqi, kanuni za kutamka, alhurufi alqamariyati washamsia, herufi za qamaria na herufi za shamsia. Narudia kichwa cha habari: iqra alkalimati alatiya, soma maneno yafuatayo, waktubuha, na uyaandike, muraiyan, hali ya kuwa unachunga, qawaida nutqi, kanuni za utamkaji wa alhurufi alqamaria washamsia, herufi za qamaria na herufi za shamsia. Neno la kwanza ni albaitu, kisha addiku, almudarrisu, albabu, attalibu, assukaru, addaftaru. Haya ni maneno ambayo unayatambua, tushayasoma na maana zake. Neno linalofuatia al-akhu. Al-akhu ni ndugu wa kiume au kaka. Ar-rasulu ni mjumbe au mtume. Alwajhu ni uso. As-sadiqu ni rafiki. Al-Qur'anu ni Qur'an, kitabu kitukufu. As-salatu ni swala, ibada tukufu. Al-Kaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo inapatikana katika mji wa Makka, kibla chetu. Ar-ra'su, ar-ra'su ni kichwa. Al-isba'u, al-isba'u ni kidole. As-sabunu ni sabuni kama tunavyotamka Waswahili. Adh-dhufru ni kucha. Al-fajru ni wakati.
Wa alfajiri. Adhuhuru vile vile ni wakati wa adhuhuri. Alasru ni wakati wa alasiri. Almaghribu ni wakati wa magharibi. Alishau ni wakati wa isha. Mpaka kufikia hapa tunakuwa tumelimaliza somo la tatu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.